Jumatatu tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Mtibwa kazi moja leo, kocha aliyekataa Zamalek atua Yanga. Na habari nyingine nasema Tanzania under 17 yaipiga Burundi 5-1. Liverpool yavunja rekodi Barcelona PSG. Ni gazeti la Jiji katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club Mtibwa ni fainali ya kibabe, bingwa kuvuta milioni 15. Mpambano leo saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Amani kisiwani Zanzibar. Tanzania yainyoosha Burundi 5-1 na Yanga Sports Club inatia raha. Basi hilo ni gazeti la Uhuru kwa daima. Na Aubameyang afunguka, habari kamili katika ukurasa wa 22. Azam FC yavamia Yanga mwadui. Gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba versus Mtibwa Sugar ni fainali ya udambwidambwi leo. Under 17 wasichana waipiga Burundi mkono. Yanga hakuna kupoa, yashusha kocha mwingine kutoka Sauzi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzania wasichana under 17 wafanya kweli taifa, watandika Burundi bila ya huruma. Yanga yashusha kocha mpya wa viungo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba Mtibwa Sugar kuwapa raha wa Zanzibari leo, ni fainali ya Mapinduzi huko Zanzibar. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema ni kombe tu, ni marudio ya fainali mwaka 2015. Katwila asema ni fainali ngumu, ila Mtibwa Sugar itapambana huku ikifanya nini? Basi nunua gazeti lako ila Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Tanzania mwenyeji kombe la Kagame, Mourinho akiri Spurs haitasajili. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Mtibwa Simba ni fainali ya kisasi Mapinduzi leo. Hapa kukiwa na rekodi za mabingwa wa kombe hilo. Diamond, Nandy, Harmonize waangukia pua tuzo za MVP. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Serena ashinda taji la kwanza tangu aitwe mama. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema under 17 wanawake yajiweka pazuri kombe la dunia. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Mtibwa Sugar kumaliza ubishi. Tanzania ichakaza Burundi 5-1. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Jux atamani mtoto wa kike. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mashindano mbinu kuzibeba Simba Mtibwa. Na habari nyingine nasema Tanzania yajiweka pazuri tenisi ya Afrika. Ndio habari mbili kubwa zilizotawala gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema kumbe Ismail alitoswa Simba Sports Club mapema, dau lake hatari, Yanga yashusha kocha mwingine. Kimenuka Msimbazi yatibua dili la Kotei, huku Kagere kule Kibaya mnapigwa. Tanzanite yaifyatua Burundi 5. Habari nyingine nasema usajili wa nyota 7. Ile kadi ya Aubameyang gumzo Ulaya. Jumamosi ligi kuu England ni Arsenal versus Sheffield United. Fainali leo Jumatatu Simba versus Mtibwa Sugar saa 2:15 usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema tulieni. Hizi dili 7 kuna moja litatiki tu Januari hii.
Na habari nyingine nasema tetesi mastaa juu katika ukurasa wa 7, Man United yaweka mzigo mezani kwa Fernandes. Ligi Kuu England, Arsenal vs Sheffield United Januari 18 saa 12 kamili jioni. Na gazeti jingine, gazeti Championi likipambwa na habari kubwa nasema GSM inaleta raha, shilingi milioni 30 Kichuya Mali ya Yanga, aomba mkataba wa miezi 6. Na habari nyingine nasema Mbelgiji atenga saa 168 kuisuka Yanga mpya. James Kotei ni suala la muda tu Yanga. Timu ya taifa ya wanawake under 17 ya ichinja 5-1 kibabe Burundi. GSM yafanya kufuru tena, rekodi zake zinatisha. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club yamshusha kocha mpya Msauzi. Kakolanya asema nikipangwa leo Simba hamtajuta. Ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti katika zile kurasa za michezo kwa siku ya leo. Na zile kurasa za magazeti ya burudani, tunalo gazeti la Ijumaa lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Hamo aonywa madawa ya kulevya, meneja wake acharuka ile mbaya. Na habari nyingine nasema mapinduzi ya koleza vita ya uraisi Zanzibar. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Ijumaa unapambwa na habari kubwa inasema mauaji yazidi kutikisa, mume adaiwa kumchinja mke kama kuku, mtoto auawa kinyama achinjwa ngozi. Sio kuchunwa ni kuchinja. Haya bwana. Habari nyingine nasema hichi ndicho kilichovunja ndoa ya Stamina. Basi kuweza kujua kwa undani zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Kabla ya kuondoka, basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba hapa amekutana na jamaa yake. Huyu jamaa yake anamwambiaje? E bwana Mzee Baba, naomba unidhamini nichukue mkopo benki. Mzee Baba anasema mkopo? Jamaa anamwambia, Mzee Baba anamwambia, mbona hata mimi naweza kukupatia. Kwani unataka mikopo mikubwa ama midogo? Huyu jamaa anasema mkubwa wa milioni 1. Basi Mzee Baba anasema wa milioni 1 sina. Pale nyumbani na mikopo midogo midogo tu, mikubwa yote mama watoto wamepandia maua. Tamasiala huyu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa amekutana, yupo na mke wake. Mke wake anamwambia umeamsha hasira zangu. Wakudata anamjibu nikuletee kitanda? Mwanamke anamwambia cha nini? Wakudata anamjibu anamwambia hutaki hasira zilale? Basi Wakudata ndiye anahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 13. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii pamoja na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu na hakikisha basi umetani on notification ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumatatu njema.